Ni maafa ya binadamu zaidi ya 50 kufuatia mashambulizi ya kikabila eneo la Riketa, Tana River. Wamesalia sasa kuomboleza na kuachwa bila makazi na mali kuharibiwa. Ni mauaji ambayo viongozi serikalini utasema walikuwa na muda wa kusitisha au kuzuia. Ni mashambulizi utakaosema serikali pia ilikuwa imefahamishwa kabla ya kutokea. Mashambulizi ya kulipizana kisasi kati ya jamii ya Wapokomo na Ormo.
Vijiji vimechomwa namna hiyo, serikali bado nakwambia hawajapata information kamili, hawajapata sijui nini. Tunataka tuambiwe kama serikali iko au serikali hakuna.
Hizo zilikuwa ni sauti za wenyeji wakati mashambulizi haya yalipoanza. Maafisa wa usalama walionekana kuwasili eneo hili na hata kutoa vitisho.
Hivi karibuni tu tutapita hapa kidogo kidogo, lakini vilio ndio itakuwa mingi, na hiyo vilio ndio namwambia mapema, hiyo vilio ni sawasawa tu, kwa sababu wewe mwenyewe ukiita kilio lazima kitakuja nyumbani.
Na siku 6 baadaye, huku maafisa hao polisi wakiwa bado wapo katika eneo hili, watu zaidi ya 50 wanauawa, wengi wakiwa ni wanawake na watoto. Swala ibuka hapa, maafisa hao polisi walisafirishwa eneo hili kushika doria, walikuwa wakifanya kazi gani?
The whole problem is not about government providing security. The whole problem is our people who have decided to fight. And all this issue is about revenge. Everybody's chest thumping. So we are asking our people, maintain peace so that they become peace-loving Kenyans. But it looks as if it's entering through this ear and coming out through this ear.
Na hayo yakiwa matamshi yake mkuu wa mkoa wa Pwani Samuel Kilele, ambaye ndiye msimamizi wa usalama mkoani Pwani. Je, ameshindwa kutekeleza wajibu wake kama msimamizi wa usalama? Na je, kuna uwezekano wa maafisa hao wameshindwa kusitisha visa hivyo? Na Rais Mwai Kibaki, sauti yake sasa inaonekana kusikika baada ya mauaji.
I put on notice those inciting and creating lawlessness and taking the law into their hands, that they will be dealt with firmly in accordance with the law. I call upon our security organs to take firm action and stem further losses of lives and property.
Waziri Mkuu Raila Odinga alipozuru eneo hili siku ya leo, ameonekana kuthibitisha kwamba maafisa usalama wameshindwa kusitisha visa hivi, wamezembea katika kazi yao, na kulingana na matamshi yake, vikosi vya polisi huenda vikaondolewa eneo hili na wanajeshi kuanza kutekeleza wajibu huo, kwani hapa linaloshangaza wengi ni jinsi maafa yanavyotokea huku maafisa wa polisi wakiwa wameshika doria. Purity Mwambia, KTN Leo.